Wa mfugaji, na wao wanajua, ndio maana wananitukana. Tumefanya operesheni nyingi sana, tumekusanya mamilioni ya pesa. Wanajaribu kuingia huku, labda kitazungumzika, hakizungumziki. Kwa hiyo nataka niwaambie wananchi wa Matambarare, hao walioko huko porini wajipange. Hao walioko huko porini, mi nataka niwaambie, mi ni mwanamke nazungumza, wajipange, tutashughulika nao. Tumehangaika nao huko Liwale, tumeweza. Walikuwa kwenye hifadhi zote kule serikalini, tumetoa. Kuna ambao wamelipa mpaka milioni 85, milioni 90 faini wamelipa serikalini. Na hawa nataka niwaambie salamu zao wapeni. Na leo sijui kama hamna mfugaji hapa, wafugaji hawapo. Naomba niwaombe viongozi wenzangu tushirikiane kwenye jambo hili. Wananchi wa Lindi wanategemea kilimo, na hili Mheshimiwa Rais anajua. Ukimdhulumu mwananchi wa Lindi kwenye kilimo umemuua. Hatutaweza hilo, halutaweza. Mimi nataka niwaambie polisi, piteni hapa mbele. Polisi kata hii ni kata yako. Kikao tukakubaliana kama mkoa kwamba kila kijiji kiwe na kamati ya ulinzi. Mmeshaunda?
Na Mkatila pamoja na mtandao.
Kwa nini huku kila kijiji tutengeneze kamati ya usalama, kamati ya ulinzi ambayo itasaidia kutupa taarifa sahihi. Lakini pia kunapokuwa na jambo lolote, kwa kushirikiana na polisi kata tuweze kuzuia uhalifu. Ameniambia ameshatengeneza mbili, kata yako nataka utengeneze zote. Hizo kamati ni kama zile sungusungu ambazo wenzetu wanatengeneza. Tumepokuwa tunapokea taarifa ambazo sio sahihi. Unaweza kukaa unapigiwa simu, mkuu wa mkoa, huku watu washauawa 50. Unaelewa? Unatuma watu wanaenda kule, hakuna hata kitu, waliona mfugaji kapita tu. Sasa tunataka hizo kamati zitusaidie, zitoe taarifa sahihi kwa mfukoni na wafugaji wanaudhi. Na mkisikia kama kamata, mmesikia? Yaani mkisikia mfugaji anasema ameweka mfukoni, mshughulikieni, kwa sababu mengine yanazungumzwa hayana ukweli. Yaani ili wao wajilinde, wanasema sisi viongozi wenu tumewanunua. Sio kweli. Wako polisi waaminifu sana, tunafanya nao kazi siku zote. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie askari wangu, kazeni bolti, kazeni bolti na msikubali kuchafuliwa, sikubali kuchafuliwa. Sasa mimi nataka niwakabidhi na Matambarare na kijiji kinachofuata, hakikisheni hakuna mfugaji.